Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtupa. Sasa unakuja mgodi unaotembea ambaye ni Sheikh Kidago. Anayekuja ni Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, ndio anayekuja inshallah. Tutulie tumsikilize. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Moja ya kazi kubwa ya hadhara hizi pamoja na kumweleza Mtume Muhammad ni kueleza pia ukipita njia zipi za Mtume sallallahu alayhi wasallam utafanikiwa katika dunia yako na akhera yako. Vipindi viwili vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vyafundisha mengi, kipindi cha Maka na kipindi cha Madina. Alipokuwa kipindi cha Maka, Mtume alikuwa anashughulika na watu wasiojua, mushrikun, ndio maadui zake wakubwa. Kipindi cha Madina akawa na maadui wasomi. Kwa kipindi chake chote, maanake maadui wasomi ni ahlul kitabi, Mayahudi. Kipindi cha Madina uslubi wake ukawa ni tofauti na kipindi cha Maka kulingana na watu waliokuwa nao. Lakini tunapoona Uislamu umefika hapa Shinyanga leo, fahamu mafanikio makubwa yametokana na kipindi cha Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tarehe inatuonyesha kwamba siku anahama Mtume mwaka 622, ni miaka mitano baada ya kumalizika vita baina ya Ausi na Khazraj mwaka 617, vita ambavyo vilidumu kwa muda wa miaka 140. Na vita vile ilikuwa ni chokochoko ya Mayahudi, ndio walikuwa wanaogombanisha ndugu wawili hawa, ukoo wa Aus na ukoo wa Khazraj, makabila mawili haya Aus na Khazraj, sababu hawa wote ni watoto wa Haritha bin Amr Muzaiqia, ni ndugu hawa, asili yao ni Yemen. Waarabu hawa walikuwa wanagawanywa na Mayahudi. Mtume anafika Madina, moja ya tabu aliyokutana nayo ni hii ya Mayahudi kuwavuruga hawa Waarabu. Walikuwa hawaelewani, pamoja na kwamba maisha, lakini bado ukipita mitaani utakuta maiti ya Aus au maiti ya Mkhazraj. Ukipita mtaroni utakuta hivyo hivyo. Chuki zilienea, hawazikani, hawali pamoja, hawaoani. Alipofika Mtume Muhammad Madina, jambo kwanza kabisa ili kufaulu alitengeneza al-ukhwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu. Ikumbukwe mapokezi ya Mtume Muhammad, ukisoma suwaru min hayati sahaba utakuta kwamba mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walivyokuwa ni wengi mpaka walikuwa wanapanda juu ya miti, na kila mmoja alikuwa na shauku ya Mtume afike kwake, afikie kwake. Lakini Mtume akiwaambia innaha Naqatun ma'mura, hakika huyo ngamia huyo ameamrishwa mahala ambapo mimi natakiwa nifikie. Mapokezi yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya ni kitu, aliwapa interview ya kutaka kujua kutengeneza kitu kinachoitwa al-ukhwatul islamia, udugu wa Kiislamu. Hawa muhajirin waliotoka Maka wakifika Madina hakuna mwenye chochote, waliacha familia zao, waliacha mali zao kwa ajili ya Mtume, kwa ajili ya Mungu na Mtume. Wale watu wa Madina walimpokea sana Mtume. Mtume pia akawapa mtihani unaofanana na wale muhajirin. Akamwambia yule ambaye ana shamba kubwa baina yenu, wale wote waliompokea wale ndugu zenu kutoka Maka hawana chochote hawa, agawanye hilo shamba ampe mwenzake. Ilifika mahala mpaka vitabu vya tarehe vyatuambia Mtume pia aliwapa mtihani hata mwenye wake zaidi ya mmoja. Wakajitokeza watu pia. Walipojitokeza watu, sio kundi lote lile lilompokea Mtume Muhammad. Wale wachache waliotoka Maka na wale wachache waliomkubali Mtume Madina, akatengeneza timu moja ya ushindi. Ile timu ndio inatengeneza kitu kinachoitwa al-ukhwatul islamia, udugu wa Kiislamu. Na huwezi ukafanya hivyo kama huna imani ya kweli. Kwa Mtume alichokuwa anakagua pale ni nani tunaweza tukafikisha Uislamu mpaka Shinyanga, nani ambaye tunaweza tukaenda pamoja. Athari ya Uislamu ikatamaniwa na mtu kutoka India kama Mahatma Gandhi, na watu kutoka Ulaya pia wakautamani Uislamu. Nani tunaweza tukawa pamoja kufikisha jambo hilo? Ni lazima ni wale wenye ukhwatul islamia, udugu wa Kiislamu. Qur'ani imewasifu watu hawa wakasema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wa kweli kabisa ni ndugu. Pointi yangu ni nini? Ni kwamba kila jambo lililokamilika lina pawa Mwenyezi Mungu aliyoificha. Pawa ya Uislamu kuleta athari na mafanikio iko kwenye udugu, kwamba jamii ya Kiislamu ikafikia mahala ikawa ni ndugu moja, jamii hii itakuwa na sauti, ikisema itasikika, ikifanya itafanikiwa, ikitaka jambo litakuwa. Lakini lazima iwe jamii hiyo ina udugu. Ndio maana Mtume alitengeneza udugu wa Kiislamu akijua ndani ya udugu kuna pawa iliyojificha. Saidina Ali katika diwani yake anatafsiri udugu wa kweli ni upi, akasema inna akhaka la haqa man kana ma'aka, hakika yule ndugu yako, inna akhaka la haqa man kana ma'aka, hakika ndugu yako wa kweli ni yule ambaye anakuwa pamoja na wewe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka, na yule ambaye yuko tayari kujidhuru mwenyewe ili akunufaishe wewe. Wa man idha raibu zamani sadaka shattata fika shamlahu liyajma'aka, na yule ambaye wakati akiwa kwenye misukosuko inamsumbua, basi analitawanya jeshi lake ili akuunge wewe, akukusanye wewe. Huo ndio udugu wa kweli. Waislamu tukifika katika level hiyo ndio tunaweza kuleta athari katika ulimwengu.
Athari hizi za kina Mahatma Gandhi na watu mbalimbali katika ulimwengu kumwelewa mtume na kumfuata mtume zimeeleweka vizuri. Pawa ya ukhwatul islamia imeeleweka sana kwa Mayahudi. Namaliza. Mayahudi wana msemo wao mmoja, wanasema let us take from Muhammad his philosophy and let us let from him his ideology. Tuchukueni kutoka kwa Muhammad falsafa zake wanaita na tuacheni kutoka kwa Muhammad itikadi zake, akiwa na maana mtu akifa ataingia motoni, asema hizi tumwachie Mtume Muhammad na watu wake, hizi hatuchukui. Mtu akifa ataingia peponi, mtu akifa na kuwa hai, sisi tunaamini ndio itikadi zetu. Sasa itikadi tuachie, lakini Muhammad ana falsafa. Hizi falsafa tuzichukueni. Moja ya falsafa ambayo wanapambana nayo sana ni al-ukhwatul islamia, kuhakikisha kwamba Waislamu hawawi jamii moja yenye udugu wa aina moja. Ni kwamba sisi hapa tu moja, lakini tutakiwa tufike katika level ya ule umoja uliokamilika, na ule umoja Mwenyezi Mungu ameusifu ndani ya Qur'an akiwaambia wale Mayahudi Aus na Khazraj, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bini'matihi ikhwana, kwamba mkumbuke neema Mwenyezi Mungu kwenu wakati mlipokuwa maadui, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Kuunganika baina ya nyoyo zenu, matokeo yake mkawa ni ndugu. Tusipoungana tukawa kitu kimoja, tukawa ndugu moja, hatuwezi kuwa na pawa ya kusema tukasikika. Sasa nimeelewa kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, ni wale wenye al-ukhwatul islamia, kwamba Mwenyezi Mungu anathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit katika uhai wa dunia na akhera. Ni wale tu hawa walioamini, ni wale waliofikia daraja la kuwa ukhwatul islamia. Tumwigeni Mtume Muhammad katika haya. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kwamba Uislamu ufute kama ulivyofuta Aus na Khazraj, ikabaki la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Katika jamii zetu tujitahidini Uislamu ufute tofauti zetu, tubaki na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na hili linawezekana, na likiwezekana hili, Uislamu utakuwa ni sauti katika umma, Uislamu utakuwa ni hoja katika umma. Ukipita mtu atasilimu kwa kukuona. Hata kama hukuzungumza kitu, we ni mawaidha, utageuka kuwa ni mawaidha. Lakini mpaka tufikie kuwa innamal mu'minuna ikhwa. Nimechukua dakika zenu kiasi, nitake radhi, nilitaka kuwasilisha hili mchango wangu kuhusu Mtume Muhammad. Ni kazi aliyoifanya kule Madina kutengeneza ile al-ukhwatul islamia na athari zake katika dunia ya leo inatusaidia nini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya Sheikh Yusuf Muhammad Kidago anakuja.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.